Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, yangu imani ni kwamba uko salama na maisha yanaendelea. Of course, leo ni siku nyingine tena ambayo sina budi kusogezea habari kubwa zaidi ambayo nimekutana nayo mtandaoni, na ni habari ambayo nimeiona kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ya star moja ambaye tumekuwa tukimfuatilia zaidi nchini Tanzania, na sio mwingine, anaitwa Simba. By the way, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba jana ilikuwa ni moja kati ya siku ya birthday, ilikuwa ni birthday time ya the big boss kutokea pale pale WCB ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK. Sasa kwenye kusherehekea kuna dongo likatumwa, dongo lilimpelekea moja kwa moja bosi huyo kuweza kujikuta watu wote wanasema kwamba da, bosi katukana, bosi katukana, bosi kavuruga. E bwana, aliweza kutengeneza caption ambayo imeweza kuzua maneno mengi sana kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, caption ambayo ilikuwa ni ya kumwishi bosi wake, lakini kulingana na kwamba siku zote huwa Tanzania inaendeshwa na mateam team team team, watu wakahisi kwamba ilikuwa imetumwa moja kwa moja kwa moja kati ya wasanii ambao waliwahi kuwa sehemu ya wasanii wake pale WCB, lakini sasa hivi ndo hivyo, mambo yameshabadilika. Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe huu, mimi naomba niusome kwa ajili yako wewe mwana HAS-BLLION, na utaelewa kile ambacho kwa nini watu wameweza kukizungumzia. Alisema, "The difference between us and them is that we do it for the passion because we were born to do it. While they do it to prove a point, then ending is losing because of copying everything. My boss, happy birthday Donny Mendez." Mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Sasa unaweza kuona ni kile ambacho alikuwa anakimaanisha hapa Diamond Platnumz ya kwamba kuna baadhi ya watu alikuwa anatupa dongo kwa ajili yao, yani alikuwa anatuma dongo kwa ajili yao. Alisema utofauti wa wao pamoja na sisi ni kwa sababu sisi tunafanya mambo kwa mwitikio wa ndani zaidi, kwa sababu sisi tumezaliwa ili kuweza kutimiza hilo kwenye uso wa dunia hii, lakini wao wanafanya ili kuweza tu kuthibitishia watu ya kwamba hata sisi tunaweza bwana, sinajua. Lakini mwisho wa siku jamani, wanaishia kupoteza kwa sababu wao wanachukua na kuiga kila jambo, ndiyo maana wanaishia pabaya. Lakini mi naomba niseme jambo moja tu ya kwamba kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwako bosi wangu, naomba nikutakie heri ya kuzaliwa, na mwanzo mwisho tutakaza mpaka dunia nzima iweze kukitambua Kiswahili ya kwamba ndo lugha ya taifa. Hivyo Diamond akawa amefanya hivyo. Sasa kitendo hapa cha kusema kwamba sisi tumezaliwa tukiwa tunafanya kwa mwitikio wa ndani na wao wanafanya kwa sababu wanaiga ili kuweza kuaminisha watu ya kwamba hata wao wanaweza bwana. Hapa ndipo ambapo dongo limeonekana. Hebu niambie kama umeelewa kile ambacho bosi amekiandika, niambie kwa njia ya comment ni nini ambacho umekielewa. Lakini pia mwana HBTV, unahisi ni nani ambaye ametupiwa hili dongo? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment na HAS-BLLION nitahakikisha kwamba kuna story nyingine ambayo inakupita 24/7. I'm out, tukutane baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.